Uzito utotoni ni miongoni mwa changamoto ambazo zinazidi kushuhudiwa katika kaunti ya Bungoma, huku kamishna wa kaunti hiyo Samuel Kimiti akidai kuwa wahudumu wa bodaboda wamechangia pakubwa katika hali hiyo.
Kimiti amewaonya machifu na manaibu wao kusitisha majadiliano ya kinyumbani na washukiwa, hali ambayo inazuia kupatikana kwa haki kwa watoto waliodhulumiwa.
Kimiti ameonya kwamba machifu watakaofanya maridhiano hayo na wahalifu watachukuliwa hatua.
Aidha, zaidi ya watoto 15,000 katika kaunti ya Bungoma wanaripotiwa kutoenda shuleni muhula uliokamilika kutokana na hali hiyo.
Tuko na watu milioni 1.6, 1.6 million hapa, lakini baadhi ya hiyo population 15,000 are out of school, either kwa sababu ako amedungwa mimba ama hakuna school fees. Kwanza akiwa kwa unadunga amedungwa mimba, yule mtu amedunga mimba mtoto wa shule, hiyo ni kukosa adabu kabisa, kwa sababu mtoto mdogo, msichana mdogo, tunasema apatiwe haki yake na welfare yake iangaliwe. Kwa hivyo anatakiwa awe shule, sio kwa boma akiwa hako shule, kwa sababu amezaa kabla kufika. Tuko pamoja?